Mimi naweza nikasema upande fulani wa Diamond. Diamond amefatwa, hajamfata. Na waliweka hadharani katika mitandao kwamba wana ugomvi. Na wakasema tupeane mikono ili tushindane. Sasa mikono hiyo hiyo kaja kuitoa na huyo huyo ndo alisema. Si unanielewa hapo? Yaani mtu ambaye alitangaza hadharani na waandishi mkiwepo mnamhoji na analia, anatoa machozi. Leo anakuja kutoa mikono anacheka. Kwa hiyo kuna watu wengine anaweza akawa amekuja kwa shari. Kwa hiyo akili ya kawaida ndio nikasema mwanzoni katika majibu yangu maswali ulioniuliza, ni vizuri ukae nao mbali. Watu ni bora usogeze majini kuliko binadamu.
Noma sana. Kwa elimu yako na kipawa chako, ukiwaangalia hawa wawili, kama itatokea mmoja atachukua nyota ya mwenzake, ama hata kama hajachukua nyota ya mwenzake, unahisi muunganiko wao hawa wawili, kwa kupima tu elimu yako na maono yako, nani atafaidika zaidi na huu muunganiko wa hawa wawili?
Ukiniuliza mimi kwa maono sasa, nakwambia kitaalamu sasa. Mimi ni mtaalamu na nitakwambia vitu ambavyo na nitavyokuambia hapa leo uviweke katika klipu yako vizuri kabisa, ambaye baada ya hapa, baada ya miaka miwili vitatokea. Baada ya miaka miwili vitatokea. Hiyo lazima nakuwekea lazima. Hiyo sikuwekei kwamba tumutegemee, nasema mimi sio kwa utaalamu wangu wa tiba, kwa utaalamu wangu na majini nilionao ambao wananionyesha na kuniongoza.
Kwa binadamu, kwa uelewa
Hakuna unabii hapa. Unabii ni vile vitu ambavyo unaweza ukalala, ukaota, ukaona umeonyeshwa na vikawa kweli. Sijui umeelewa eh? Na pia vyote vinaendana tu na ule ule utaalamu, kwa sababu ni kitu ambacho unakiona na kinatokea. Ndio pale kesho kutwa watu wanasema huyu nabii akisema amesema kwamba inakuwa. Mimi na kwa utaalamu wangu kwamba atofaidika pakubwa kwa huo muunganisho wao ni Diamond, kwa sababu cha kwanza Diamond amemzidi sana Konde Boy sana.
Kivipi?
Konde Boy anashika dawa sana, lakini hawezi kuifikia kwa Diamond hata siku moja.
Kinyota?
Mimi ndo nakwambia.
Kwamba Diamond wa moto.
Wa moto ndio sana. Na asingekuwa wa moto angekuwa ashampiga sana. Kwa sababu kuna mafanikio kuna chuki nyingi. Angekuwa ashamporomoa siku nyingi sana. Na hivyo vyote wanahangaika watu, unaona wanapiga piga kelele zote mitandaoni kwa sababu ameshawazidi. Yaani wamejaribu, ukiona mtu umemjaribu imeshindikana utaanza kupiga kelele.
Kwa hiyo umesema Harmonize anashika sana dawa?
Na sana, sio anashika, anafanya sana. Kafara nyingi anafanya. Lakini hawezi kumzidi Diamond.
Natural Diamond alivyozaliwa nyota yake ni kali ama ameiongeza?
Huwezi, kila mmoja anaweza kuwa na nyota na ikaharibika. Ukizembea nyota watu wanachukua. Wewe ukiwa mwepesi nyota wanachukua. Na sio Diamond tu. Katika vyote hata kuna hao watu unaona matajiri wanashika hela. Sio wazembe kama unafikiria. Wana siri kubwa.
Nani akaeke tahadhari zaidi katika huu muunganiko wao? Nani akaeke tahadhari? Aonekana kama muunganiko atautumia kwenye kumwangamiza mwenzake.
Hakuna, mimi nasema kwamba ukiniuliza nani akae tahadhari, mimi nitakwambia Mondi akae tahadhari, kwa sababu mnafiki ni mnafiki tu. Hawezi kubadilika hata siku moja akaja. Ni sasa nakwambia shetani shetani tu, hawezi kuleta siku moja kama malaika. Mpaka dunia itageuka. Na mtu akishakuwa mnafiki kwanza, mara ya kwanza usimkaribishe mara ya pili ukafikiria atabadilika. Hata akaja analia, akija analia mnafiki tu.
Kwa Diamond akaeke kwa umakini.
Yeah.
Okay. Sawa. Kupitia huu muunganiko unavyoona wewe pia biashara nani itashuka?
Haya, Diamond yashuki. Ya Konde Boy inashuka. Nakupa miaka miwili. Hata sasa hivi nakwambia alishashuka. Na kashajitathmini kajigundua alishafeli, ndio maana akarudisha mkono. Na hata klipu zake na nyie ndio mlimuoja, alikuwa alishatangaza kamwe kwamba ni mtu mbaya. Sasa mtu mbaya wewe umeshasema mtu mbaya, wewe umeenda kumpa mkono wa nini? Kwa kusingizia kigezo cha mwezi wa Ramadhani, kwa nini usiende kumuomba kabla ya Ramadhani? Na kama una nia safi, kwa nini usimtafute, usiende ofisini kwake? Ukaenda kuomba na ukaita waandishi kama ulivyokuwa umewaita mara ya kwanza kusema.
Kwa hiyo Harmonize kutoa mkono kule ni anguko kwake.
Ndio. Hiyo iko wazi. Yeye katika maono yake Au katika mambo yake anaona kwamba yeye ndo atatafuta pa kupasulia au kutobolewa, wanasema Waswahili. Lakini ni anguko
Kubwa au la kawaida?
Kubwa. Hilo weka kubwa.
Hifadhi maneno yako.
Hifadhi maneno yangu, na jingine ukimaliza hilo nitakupa.
Yaani baada ya maneno yako yakishatokea haya.
Baada ya hili la kati yao mimi nitakupa la nchi na utakuja kuniambia La nchi.
jambo la nchi. Ungedodesa kidogo.
Sasa bado unaniambia tunaongea kwanza kati ya huku unanioje haya tumemaliza. Kama tumemaliza nikupe la kwangu sasa. Ambao hayo maono yangu ya usiku wa kuamkia leo Ijumaa. Mwezi wa Ramadhani.
Ngoja kwanza. Tumalize na hili la Harmonize na Diamond. Harmonize na huyu mpenzi wake mpya Posh Queen. Nyota zao zimeendana, wana nyota kimafanikio ama Harmonize nyota yake imeegemea kwa Kajala sana?
Huyo mwanamke alionaye hana nyota naye. Sio nyota yake. Na sio nyota kwamba atafanikiwa kupitia yule. Na hiyo kawaida kabisa. Yaani mimi hapa nakwambia kitaalamu, lakini hata bila kitaalamu. Angalia katika kuvuma kwake kulivyokuwa kwa kune alipokuwa na Kajala na kuvuma kwake kwa sasa hivi. Akati niko naye hapa, nani zaidi? Wewe mwenyewe tu nikuuliza. Kawaida kabisa.
Jibu tayari ninalo.
Ujibu nalo. Ajibu sema, sio tujibu nalo. Sema kuna vitu vingine havihitaji uganga, havihitaji utabibu, havihitaji tiba asili, havihitaji tuanze kupiga makafaka hapa, havihitaji chochote. Vinahitaji kuona tu kwa kawaida, ufahamu wa kawaida. Wala usitumie ufahamu wa shule, tumia tu akili ya kuzaliwa. Maana Tutayapata.
tutayapata.
Okay. Ili kwa niaba ya kumshusha mwenzie, si ndio? Hivyo vitu vinawezekana, ndio maana nikakwambia mikono hata bila imani kwamba wewe unaweza kuwa una nuksi, balaa au na mkosi au na jambo lako baya. Na mimi sina, ukinishika mimi basi lile la kwako lazima lije kwangu. Na unaweza ukaunguza nyota yangu. Nyota zipo toka unapozaliwa, wewe unakuja na nyota yako. Kwa hiyo nyota yako inavurugika huku ni mambo yako ya duniani.
Sawa. So kwa moment za juzi ambayo iliyotokea ile kupiana mikono, inawezekana mmoja wapo pale anaweza akamshusha mwenzake kinyota kwamba tayari tushapeana mikono. Kwa mtu ambaye atakayewahi kwenda kwa mganga maybe linaweza likamkuta jambo lolote.
Ndio maana nikakwambia haijalishi ameenda kwa mganga, haijalishi amekuwa ametumwa kabisa, yani kwamba ukienda ukimshika mtu mkono, mimi naweza nikatengeneza dawa. Mimi si mtaalamu, nikakwambia bwana, ukienda ukimshika yule mtu mkono, hata kama alikuwa hakutaki, basi atakutaka kuanzia siku hiyo, yani hata kimapenzi, kuanzia siku hiyo. Yani kuanzia siku hiyo basi atakuweza kukuhitaji. Yani wewe kutoka hapa nikwambia bwana, nenda kwa yule mwanamke anakusumbua nenda kamshike mkono. Mimi nikakupa dawa ukapaka mkononi, ukienda ukimshika basi kuanzia siku hiyo anaanza kukuhitaji. Na alikuwa anakukataa.
Inapatikana kwa miti mingi tu.
Ipo dawa zipo. Dawa zipo. Na dawa zinatokana na miti shamba. Dawa zipo na mambo yapo.
Okay. Sawa. Mikono basi kikawaida sio kitu muhimu cha kupeana sana kama mtu mkiwa mna uadui.
Ovyo ovyo. Kama aswa ukiwa mna uadui na kama wewe unakuwa hauko vizuri, kwa sababu ndio maana watu unaona watu wanapenda kwenda kusomeana madua kwamba mabaya yasimkute. Kuna watu wanapenda kusoma dua ili la baya lisikukute. Hata kama unafanya kazi katika maofisi watu mnaoneana vijicho, vijicho ni ile sihiri. Na wewe hujawahi kuona hata vyakula katika masherehe na nini, yani vyakula vinakuwa vivi. Yani watu wanapika vyakula hivi mpaka wanasema hapa kuna mtu ametutia kijicho hapa. Yani kuna mtu akiangalia jambo lako linaharibika. Macho tu. Kuna watu wamebarikiwa hivyo.
Jicho la husda.
Yeah, sasa ndio mnaambiwa jicho la husda. So husda tu kukuangalia jicho baya yani kakukazia. Yani kuna mtu akikuangalia tu, wewe kuanzia siku hiyo mambo yako hayafanyikiwi. Yani kama wewe ulikuwa ni mtangazaji ambao ukitangaza, ukimhoji mtu anafurahia, anatamani kwamba kesho labda akuita hata kwenye jambo lake au kwenye biashara zake, ukamtangazia unaona imekatika hiyo hali. Wamekata watu. Sio kwamba eti Mungu hapendi wewe upate. Sio kweli. Binadamu.
Okay.
Binadamu wabaya sana binadamu.
Watu wakuogopewa sana.
Kuogopewa sana yani. Yani ni bora hata uishi na majini kama mimi kuliko binadamu.
Bora wewe unaishi na majini.
Bora uishi na majini na viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu kwa moto, sisi akatuumba kwa udongo. Ni bora uishi na viumbe walioumbwa kwa moto kuliko uishi na binadamu walioumbwa kwa udongo.
Majini kidogo yana huruma.
Yana huruma kuliko binadamu. Kwa hiyo binadamu ana uwezo akakuchekea, kumbe anakuharibia.
Na wewe ukajua huyu kanichekea, kumbe anakuharibia. Kwa hiyo kuna sababu kubwa ya kuwa kwamba huyo, kwa hilo swali lako ulilosema la kati ya Diamond na nani kushikana mkono, kwa sababu walikuwa katika chuki na uadui. Kuna sababu kubwa, kuna vitu viwili katikati, kwamba kama ni chuki basi mtu ukishamjua kama hivyo anaweza kaka msamehe hapa kikawaida, lakini kumsamehe ni halali kabisa na mwezi mtukufu unasema. Lakini na mimi kwa ukiniuliza kwenye hilo swala kwa jinsi ya utaalamu, kwa utabibu unaofanya na vitu unavyovijua, kwamba na sababu kwa sababu kumwambia unaweza ukamsamehe na ukakaa naye mbali. Kwa sababu mtu adui anaweza akawa akakushindwa kwa mbali akakusogelea kwa karibu ili wakumalize. Kwa hiyo anaweza akamsogelea kwa kumweka moto. Kwa hiyo sio jambo la kudharau.
Kwa hiyo wao wote wawili wasichukuliane poa.
Kwa sababu.